Ni kuja Kibati cha Uruguai, so ndio maana nimefika hapa, nipo na wanangu kuja kuwakilisha mkoa wa Morogoro.
Yeah. Mm. Kama wote mmekuja wangapi?
Alafu unajua Gairo ikoje?
Eh.
Yaani kwa mfano kama unatoka Dar es Salaam, ukitoka Gairo ndo unaingia Kibaigwa.
Yeah. Mm.
Maana Dodoma hiyo unaiona hiyo.
Mm.
Taratibu. Bwana karibu sana Kibati cha Uruguay.
Yeah.
Asante sana. Yani ipo hivi. Bwana, Gairo kuna vipaji vingi sana. Sema support chini, ipo chini sana support.
Mm.
Ndio.
Gairo tumetoa maproducer kama Mariem nani Panchoratino,
Yeah.
Ndio.
kuna Mafeeling, zao la Gairo Mafeeling.
Okay.
Ni producer mkubwa sana.
Yeah.
Okay, sawa. Kibati cha Uruguay unakizungumziaje Gairo?
Yeah, Kibati cha Uruguai ni channel kubwa sana, watu wanaifuatilia vizuri sana. Yeah, yani hapa kwenyewe Gairo nzima inaniona hapa.
Vipaji.
Kwa hiyo una enjoy hapo.
Na enjoy sana.
Sasa unaambiaje wasanii ambao wako mikoani huko?
Yeah, mimi nawaambia wamtafute meneja Chacha, waje wafanye interview.
Yeah.
Unaona mtu upoteze hela yako lakini uendeleze kipaji chako.
Ndio. Sasa wewe unaona kibali.
Yeah.
Mwenzako katoka mbali sana, nadhani umemuona.
Okay, sawa. Ngoja tumuulize swali moja zuri sana.
Mm.
Yeah.
Hivi ushauona uhuru gani kwenye kipindi chochote cha Singeli Tanzania tofauti na Kibati? Uhuru ambao ulikuwa leo.
Yaani mimi sijaona zaidi ya Kibati cha Uruguai kwa sababu msanii kama mimi ni mara yangu ya kwanza kufanya interview. Msanii kama mimi underground inakuja kuonekana kwenye TV.
Mm. Moja kwa moja.
Jambo kubwa sana ni.
Nao vipi?
Yeah.
Mnajisikia raha kidogo?
La sana yani hapo
Kwa mfano umesikia bahati mbaya Kibati kimekufa, unajisikiaje hapa?
nitaumia sana kwa sababu target zangu ni kuonekana zaidi. Kupitia Kibati cha Uruguai ndio itanipa target ya kuonekana kwenye media nyingine.
Yeah. Sawa,
Okay, sawa.
Yeah.
tumemsikia hapa mwanzo akiimba na biti.
Tumemwona kipaji anacho.
Kipaji anacho huyu Mnyamwezi.
Sasa
Na yeye tayari ana nyimbo ngapi? Umeshafanya nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
yani hadi sasa hivi na nyimbo kama sita hivi.
Mm. Mm.
Nyimbo kama sita, lakini official ngoma ambazo nazikubali ni mbili. Kuna ngoma inaitwa Kupendwa Raha na ngoma inaitwa Umebadilika.
Mm.
Ni ngoma ambazo zimetembea sana hata kwenye YouTube channel yangu.
Kwa maana hizo ngoma ili
Yeah.
Lakini sijapokelewa.
mradi tu, lakini ngoma katika sita zile mbili ndo unazikubali.
Mbili ni ngoma the best sana.
Hayo
Au vipi?
Alafu pia kuna kitu nataka niongezee kidogo hapo.
yani sio ili labda tumuulize. Ongezea.
Bwana, kwa Gairo mimi ni mtu ambaye anafuatiliwa sana, unaona?
Mm. Yeah.
Ya, kupitia serikali ya Gairo, yani halmashauri ya wilaya ya Gairo inanisupport sana.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama kwenye kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ndio.
Mm.
Nilifanya ngoma ya uchaguzi wa serikali za mitaa imetrend sana.
Yeah.
Unaona, imenipa ukubwa. Ni sasa hivi
Yeah.
Inaitwaje ngoma?
ngoma inaitwa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Hebu imba kapela kidogo tukusikie.
Kwani haijarekodiwa hiyo?
Kidogo tu. Acha kidogo tu, kidogo tu msikie.
Serikali za mitaa ni sauti ya wananchi, tujitokeze kushiriki sie, tuifanye Tanzania ya maendeleo, nchi zetu tuifanye ya kisasa.
We.
We.
Kura yako ni muhimu, sauti yako ni hazina,
Mm. Mm.
Okay, sawa. Ngoja
maendeleo.
Sasa huko Morogoro huko.
tusikilize. Upande wa Gairo ni msanii gani ambaye kidogo mnafanya competition?
Yeah.
Yaani wewe na yeye kidogo mnashindana au amekuzidi?
Yaani wewe na yeye mnashindana.
Yupo.
Kwa mimi kwanza mimi sikubali kuzidiwa, unaona. Mimi najikubali mwenyewe, unaona. Lakini kwa mpinzani wangu ambao kidogo yupo vizuri, kuna janja moja anaitwa Skonyo D7.
Sawa, ni msanii yupi ambaye anakusumbua? Mpinzani ambaye anakusumbua wewe. Ndio.
Kidogo naye yupo vizuri, naweza nikasema labda kidogo ndo mtu naweza nikachuana naye kwa Gairo pale, lakini kwa Gairo mimi ni top.
Nao vipi? Sawa sawa.
Yeah.
Bwana safi sana.
Bwana Kidevu cha Kuku. Sasa ni vyema sasa huu muda wake akautumia na watu wafikishie ujumbe vizuri, atuambie kopo lake jipya linaitwaje.
Ndio. Yeah.
Watanzania walisikie mbuli mbuli nyingi, tunataka tusikie kazi.
Bwana,
Na utuambie kabisa umesha rekodi video au hujarekodi?
hadi sasa na video kama nilivyokuambia, video Kupendwa Raha na video kama
Leo umetuletea nini leo?
Leo
leo.
Leo unafanya kitu gani leo?
unatambulisha nini leo?
Bwana wa Tanzania, leo nimewaletea ngoma inayokwenda kwa jina la Kupendwa Raha.
Mm.
Ya hiyo nimefanya video na audio.
Mm. Producer nani?
Producer Pizi Africa yupo pale Gairo, anafanya vizuri sana Gairo pale.
Tutasikia sisi hapa.
Ya utasikia tu mikono yake.
Yeah. Na Watanzania watasikia.
Na director aliyofanya video hiyo ametisha sana, bonge la video.
Yeah.
Director anaitwa Mshamba.
Okay, sawa.
Mshamba. Yeah.
Gharama yake ikoje ya video?
Ya?
Gharama kidogo.
Gharama. Bwana, katika ngoma ambayo imenicost hela, nimetumia hela. Hii hapo naweza kusema ngoma ambayo nimetumia hela, ndio maana video yenyewe nayo ni kali. Nimetumia hela.
Okay, sawa. Matarajio yako ni nini?
Matarajio yangu ni kuwa, yani ni kuwa msanii mkubwa kupitia hizi kazi ninazofanya, naamini nitafanya vizuri sana.
Au vipi?
Yeah.
Sawa, naomba sasa usimame
Atuambie kabisa kwanza, amalizane na wananchi wake.
ili tupate burudani
Atuambie watu wanampata vipi kabisa, alafu tumwachie stage maana kashapiga mbuli nyingi.
sana.
Tuone hilo jimbo linaeleweka.
Samani kwa kidogo Naomba yeah.
Yeah. Ongea huko huko tu kwanza. Yeah.
Nilikuwa naomba kidogo DJ aniwekee mdundo, yani nipite kidogo.
Wewe ukisimama utafanya mambo yako.
Napenda sana kuimba live.
Yaani wewe cha kufanya kitu kimoja.
Wewe ukisimama utakufa na DJ wako.
Yaani sasa hivi kwanza tunatambulisha kopo jipya lako, sawa eh?
Yeah.
Baada ya kutambulisha kopo jipya pamoja na video yako, Watanzania waisikie, waione, wamjue kabisa kwamba wewe unaojitamba ndo wewe.
Yeah. Yeah. Ndo nani?
Ni nani huyu anajitamba?
Bwana official Kevo hapo.
Yeah, twende kwa stage.
Okay. Burudani.
Eti na upendo wake kataa zimeshawashwa. Tulia kidogo DJ. Eti na upendo wake kataa zimeshawashwa. Mimi nampenda na siwezi kumwacha. Ananipenda mindo wake basha. Hata mseme kwangu mimi kashanasa. Hivi ushanjua mie? Hivi unamjua Kevo? Faza waziri Dadio. Kupendwa raha, jamani raha, kupendwa raha, jamani raha. Oh jamani usione naringa, mwenzako napendwa mie. Oh jamani usione naringa, mwenzako napendwa. Sikia. Oh jamani usione naringa, mwenzako napendwa mie. Oh jamani usione naringa, mwenzako napendwa. Sikia. Na upendo wake kataa zimeshawashwa, mimi nampenda na siwezi kumwacha, ananipenda mindo wake basha, hata mseme kwa kundo kashanasa, tunapendana wala sio utani, mahaba yake nakuwa tabani, yani ananiweza penzi limepamba moto, mahaba yake oi tabani, oh mama mama, naomba jaza furaha, huenda tajaa, mana furaha ndo inaongeza upendo, nami na moyo kupenda pia unajali, ndo maana kipendwa napendwa kweli, nami na moyo kupenda pia unajali, ndo maana kipendwa napendwa kweli. Twende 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 twende, kupendwa raha, kupendwa kuna raha yake, tunaitikia wote, kupendwa ni raha, kupendwa raha. Oya kama unapendwa ringa wewe, sikia sikia, kupendwa raha, kupendwa kuna raha, yani nyie hakuna raha yake, kupendwa raha. Oya kama unapendwa ringa wewe, ringa wewe. Tue tue. We, kuna goma jingine hapo linaitwa Umebadilika. Ona na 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 na. Mama mama mama. Twende twende. Kevo. Kevo ndo mie. Twende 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 twende. Ona mama sasa hivi umebadilika, kikwita unaringa. Wachi baby mami napoteza muda wangu kikwita unanilikia. Twende twende. Ona mama sasa hivi umebadilika, kikwita unaringa. Wachi baby mami napoteza muda wangu kikwita unanilia. Sikia, I wish ungekuwepo, sungeliona mwenzako nateseka. I wish ungekuwepo, baridi hakuna mwenzako natetemeka. I wish ungekuwepo, sungeliona mwenzako nateseka. I wish ungekuwepo mama, baridi hakuna mwenzako natetemeka. Oh mama, sikia, kiza kinene misioni pa kuanzia, wapi ulipo mchumba umenikimbia, natamani urudi pate furaha ilopotea toka long time mama, natamani urudi pate furaha ilopotea toka long time mama. Sikia, eti umebadilika kisa nilikosa salari, na ndo maana we ukanibwaga, na ulinona wapo siwezi kukupa furaha kwa ziki za damu mchumba ukanikata.
Bwana unaimba sana, kwanza hongera sana.
Asante sana.
Alafu hichi ni kitu ambacho sisi sasa hivi tunaogopa sana, watu wa bara ama watu wa visiwani ama watu wa baharini. Huko Morogoro kwani kuna nini huko?
Bwana Morogoro. Bwana Morogoro tunajua kwanza. Sio sasa hivi kina J Combat wanavyotikisa.
Kila mtu anajua bwana. Kila mtu anajua.
Kuna nini huko Morogoro? Kila mtu anajua. Yaani ukisema hivyo watu wanaimba hadi huku kwetu.
Sikia Gaju, wewe unajua
Niambie bwana, mganga anaitwa nani?
asili ya mziki wa Singeli ni kutoka Morogoro.
Wewe unaficha nini? Mganga anaitwa nani huko Morogoro? Wote mnamkimbilia huyo, inaonekana mmoja tu.
Morogoro bwana ni hatari sana bwana.
Mganga anaitwa Morogoro. Bwana, safi sana. Sasa unaweza ukawaambia Tanzania unapatikana vipi, pamoja na namba zako.
Bwana wa Tanzania, mimi mitandao yangu ya kijamii inapatikana kwa jina la Official Kevo. Official Kevo ni neno la Kiingereza, yani official neno rasmi. Unaandika Official Kevoe. Mitandao yangu ya kijamii yote natumia jina hilo. Namba yangu ya simu 06 27 23 33 mwisho 67. Bwana, ukiingia YouTube usisahau kusubscribe kwenye channel yangu. Bwana, watu wa Gairo, watu wa Morogoro nawapenda sana. Nitaendelea kufanya vizuri na nitaendelea kufanya vizuri zaidi. Wapi meneja Chacha? Sikupingi meneja Chacha. MC Kidevu. Hatari sana.
Twende kazi kidevu kwako.
Wana safi sana huyu bwana, kijana huyu ni kijana ambaye anatamba, lakini pia uwezo wake ni mkubwa sana. Unajua bwana Kevo MC bwana ni moja kati ya msanii ambaye anatoka pale mjini Morogoro, mji kasoro bahari. Tunazungumzia maeneo ya Gairo. Kikubwa zaidi kwamba Kevo MC mitandao ya kijamii inapatikana vile vile, unaandika tu Kevo MC, maisha yanaendelea. Lakini pia kwa namba za simu unaweza kumpigia kupitia 0627 23 33 67. Kevo MC anapatikana kupitia namba 0627 23 33 67. Kisha unamfuatilia, lakini pia management kama ipo basi kusupport ni muhimu kwa sababu hawa ndio wasanii ambao ni chipukizi, lakini pia wanakuja kwa spidi kubwa. Kwa hiyo hata mastaa pia na wao mjipange ili muweze kutoa vitu vizuri zaidi ili muendelee ku maintain majina yenu. Bwana Kevo MC tunashukuru sana ndugu yangu.